بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805.
La pili.
La pili ni kuhusiana na muandamo.
Tayib.
Nchi zimetofautiana machweo na masaa. Sasa inawezekana kwamba sisi tupo alasiri huku, lakini zikapatikana taarifa kwamba mwezi umeandama nchi ambayo tayari ishaingia magharibi. Je, inafaa kuwaambia watu kwamba yani kesho ni Idi kwa sababu nchi fulani wameshauona mwezi?
Si ndio msimamo huu Mohamed Shadafa wetu sisi siku zote, mwezi wa kimataifa, si ndio tunakwenda nao sisi?
Sahihi.
Mwezi ukishatoka mfano Malaysia kule tunatofautiana masaa 6.
Tayib.
Wao wakati magharibi inaingia kule saa 6 mchana, sisi kwetu sisi, wao magharibi mwezi wameuona. Kwa hiyo sisi kwetu sisi hapa itakuwa ni mwezi 28.
Tayib.
Twangojea sasa na sisi na jua lizame, unaona kesho ni Eid.
Jua lizame. Tayib.
Kwa sababu sisi kwetu sisi bado haijakamilika 29.
Sahihi.
Haijakamilika.
Ndio.
Hatuwezi sasa tuache kufukula hivi sasa wakati bado tuko kwenye mchana wa 29 ambao sio kuangalia mwezi.
Kama umeonekana. Sahihi. Ndio.
Kwa hiyo mwezi umeonekana, tuangojea magharibi hiyo kesho tunaswali. Ndio msimamo huo. Naam.
Aiyo.
Kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى